We, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Nani?
Ah, Manu. Leo nimekuleta hapa, sitaki kufanyia kitu yoyote. Nataka kitu tu kidogo nataka kufanyia. Unakulanga nini kwanza?
Shwari.
Ah, mimi nataka nikupatie switi. Utakula switi? Sasa mimi ni brother ya mamako. Sawa? Hapa vile tumekuja hapa, hapa usistuke kitu yoyote. Ukiwa na mimi hapa kuna kitu yoyote inaweza kufanyikia. Sikia? Sana nataka nikufanyie kitu, alafu nikupatie hiyo switi. Sikia?
Mm.
Si mama yako anakuambia unakuwa na anko?
Eh.
Sasa mimi ndio huyo anko yako. Unasikia?
Eh.
So usikubali kusikiza mtu yoyote ukiwa hapa. Ukiwa hapa unanisikiza mimi peke yangu.
Mm.
Ama unaniogopa?
Hapana.
Sasa usisikize mtu yoyote, mtoto utaona. Ni mimi ndo unanisikiza. Unajua vile nimekuleta hapa, nimekuleta na sheria moja yangu, kuniheshimu. Unaona? Na sitaki kufanyia kitu yoyote mbaya.
Eh.
Lakini switi lazima nikupatie. Si unakulanga switi?
Eh.
Eh, switi nakupatia. Lakini kwanza ukubali kenye nakufanyia, sawa?
Mm.
Umesema na mamako sasa yako wapi?
Kwa nyumba.
Eh. Sasa unaona mimi ni anko yako, lakini sasa sikujangi kwenyu.
Mm. Mm.
Umesikia?
Eh.
Eh. Na wewe kuna kitu yoyote yenye unaona hapa yenye kufurahishi na kustua?
Ah.
Eh, sasa kitu yote haiwezi kustua nikiwa hapa karibu na wewe. Si unajua hivyo?
Eh.
Sasa
Mm.
nataka ugeuke.
Eh.
Ugeuke na usiogope kitu yoyote.
Eh.
Si unaona hizi miti zote hizi?
Eh.
Hizi miti zote ni mimi ndo nimezipanda. Hizi zote hizi. Hizi ni zangu zote. Hata hizi matawi. Sasa kuna kitu yote kukustua.
Mm.
Hata hizi. Na hapa kuna mtu yote anaweza kuja kama mimi sijamuamurisha.
Mm.
Umesikia?
Mm.
Hapa tunakuanga mimi na mkuu wangu. Unaelewa?
Eh.
Sawa, sana nataka ugeuke. Na kitu nataka kukufanyia usipige nduru. Eh?
Mm.
Sawa.
Achana mtoto.
Simwachilii, wewe ni nani?
Achana mtoto.
Wewe unasema kama nani? Wewe ingilia kwa kazi yangu.
Achana mtoto. Hey, achana mtoto.
Unasema kama nani? Unasema kama nani?
Achana mtoto. Achana mtoto.
Nimwachilie kwa nini? Wewe ni nani?
Achana mtoto.
Mbona unaingilia biashara zangu?
Achana mtoto.
Ahahaha. Kumbe ni wewe.
Achana mtoto.
Kumbe ni wewe, nimekukumbuka. Umekuja tena kuingilia biashara yetu. Mara ya kwanza tulikuonya. Nadhani wewe ni nani?
Mimi ni mwenye nimetumwa na hakuna vile utanisimamisha.
Ah. Ah, kumbe uko sure unataka tu kukufa. Mara ya kwanza tumekuhurumia. Unataka tu tukunywe damu yako, unaingilia biashara zetu. Unajua hata sasa sihitaji kukuangamiza. Mimi peke yangu naweza kukuangamiza. Mimi. Ama umedhani tujajua nguvu zako ziko wapi? Nguvu zako ziko kwa hiyo kijiti umeshika. Na tunakuangamiza sahi sahi. Ama unaona ni kama ni mzaha? Mara kwanza uliingilia biashara yetu. Sasa umekuja kuingilia biashara yangu. Biashara yangu umeingililia. Unataka nini? Juu unajua umeshinda umetusumbua huku hivi, hakuna kitu yote tunaendelea. Wewe ndio unasimamisha biashara zetu. Ama uchoki kusimamisha biashara zetu? Unafaa unashughulika na biashara zako.
Kuna kitu mimi
Biashara zako ndio unafaa unashughulika. Unajua kwanza wewe ni mtu mdogo sana wewe. Unajua unadanganywa tu wewe ni mtume nini nini, unapatiwa manguvu zenye hakuna. Wewe ni kitu kidogo wewe. Ati sasa wewe ni mtume. Ai. Tumeona watu wengi. Hata kuna huyu pastor alitusumbua lakini tulimwangamiza. Tumeona watu wengi wamekuja nyuma yako. Na wewe utakuwa wa kwanza kusumbua. Lakini usidanganywe na mtu ati wewe ni mtume ama nini nini. Wewe hakuna vile uko. Umekosa umeona vile uko wewe. Wewe tutakuangamiza tu sasa hivi ukiona ni kama ni mchezo. Hata siwezi taka kuita queen. Eh? Ni mimi tu mwenyewe nakusimamisha. Kwanza unakumbuka ile wakati ulikuja kuharibia biashara yetu? Nilikuwa na chuki sana na wewe. Nilitamani kukuangamiza lakini Queen hakunipa nafasi. Saa hii kwanza hii nyama yako haikuliki saa hii. Hii nyama yako lazima tuikule, lakini nataka kuikula kama tumekuonesha vile hakuna vile uko. Unajua hivyo? Unajua una nguvu yote saa hii. Hii kijiti ndio inakupatia nguvu hii.
Wewe hakuna, wewe bila hii kijiti wewe ni mtu kuzunguka tu. Na tunajiona uko na nguvu. Ati mtume. Wewe ni mtume wa wapi wewe? Eh? Ati mtume tuko na nguvu. Uko na nguvu za wapi wewe? Unajua hizo nguvu zako hata huwezi fikia zangu. Mimi niko na nguvu kijana, niko na nguvu. Na nimefanya mambo mengi. Eh? Damu nimekunywa mingi. Na kuharibu nimeharibu sana. Unajua nimeharibu vitu mingi sana. Ama unadhani hii kazi ndio kazi ya kwanza? Nimefanya kazi mingi na najiamini. Sasa damu yako haiwezi kuwa ngumu kuipata. Sawa, na hii nyama yako hii. Lakini kwanza nyama yako ilikuwa inanifurahisha, lakini Queen hataki tuikule kwanza. Kwanza wewe ule ambao ni mtume wa wapi wewe? Unajiona vile uko na nguvu. Ati unakuja kwanza unajua umeingilia kazi yangu, haujanifurahisha. Hujanifurahisha. Umetokea tu yani unaniingilia kazi yangu. Mimi nimefanya kazi yangu vizuri, naenda kumaliza unakuja kuingililia kati. Unajua kwanza hakuna kitu mzuri kama kuja kama umesema. Unajua unajitokea tu ghafla, unaingilia kazi unamaliza. Sasa hii kazi umeimaliza na ikushughulishi. Umejiona mwenye nguvu. Kumekuwa na watu wengi sana. Kando hata na ule pasta. Kumekuwa na watu wengi wametusumbua sana. Na walikuwa na nguvu. Walikuwa na nguvu sana kukushinda. Kwanza huyo pasta alitusumbua lakini tulimwangamiza. Na wewe sasa wewe ni kitu kidogo sana wewe. Hatuwezi sumbuliwa na kina Brayo. Nataka tusumbuliwe na kina Beka tena ukuje utusumbue. Hatuwezi sumbuliwa na Brayo tena usumbue wewe. Kwanza hizi nguvu umetoa wapi? Juu inaonekana hizi nguvu ulizipata tu. Juu hata hujui kuzitumia. Unajua hivyo? Unajua hujui kutumia nguvu zako wewe. Na unaona ni mzaa. Na kwanza nani amekuonesha niko hapa?
Umemaliza kuongea?
Ai, sijamaliza. Unaongeaje ni kama mtu uko na nguvu na huna nguvu? Wewe hakuna vile uko. Hata nashangaa sana mbona uko hapa sasa karibu na mimi. Unajua kenye unatafuta ni kukunywa damu. Unataka tukunywe damu yako. Unataka kutupatie damu yako rahisi. Sisi hatutaki kukunywa damu saa hii. Na unataka kutupatia. Kwa nini?
Umemaliza kuongea?
Ai, siwezi maliza. Ye, hii kiwanja yote ni yangu. Wewe unanipanga kama nani? Kutoka huko hadi huku ni yangu. Ama unaona nikana naogopa? Sikuogopi mimi. Hii kiwanja kuanzia huko hadi huko ni sisi tumechukua, mimi na Queen. Na kama si Queen anaongea ni mimi naongea. Wewe kwanza umesikia story yetu hapa huku ama umetokea tu ghafla ghafla? Umetafuta kina Beka wakakuelezea story yetu huku vile tumesumbua. Sisi akando na hata kusumbuana na kina Beka. Sisi tuko na biashara zetu. Na kwanza umejiuliza huyu mtoto ametoka wapi? Ama umeingia tu kama ghafla umekuja umemchukua. Umejiuliza pale ametoka? Umejiuliza pale tumemtoa? Wewe umekuja umemchukua. Unajiuliza kwa nini umemchukua?
Umemaliza kuongea?
Mimi nakwambia siwezi maliza kuongea. Nikiwa hapa, hapa niko na nguvu zote. Nguvu zote ni zangu mimi. Sawa? Na kwanza unajua wewe haunifurahishi vile unafanya Queen anaingililia shughuli hii kazi na hii kazi ni yangu. Mimi nataka nikuangamize nikiwa kwa mkono yangu. Unaona hizi mkono yangu? Nataka nikuangamize nayo. Si ati Queen aingililia ama mtu yoyote. Ni mimi tu, mimi ni deal na wewe. Unajua wewe tumeona watu wengi sana wewe. Wewe huwezi kuwa watu wa kutustua wewe. Ama unadhani utatustua vile unafikiria? Hata ukiuliza tu hao watu wote huku. Sisi ndio tunafanyanga vitu zetu tunataka na utatupanga. Kwanza wewe nimekwambia damu yako kuikunywa tunaikunywa kwa urahisi. Ama umedhani hatujui nguvu zako ziko wapi? Nguvu yako ziko hapa. Nguvu zako ndio hii unatembea nazo. Sasa chukua hii kitu na tukukoseshe nguvu na tukule damu yako. Tukule nyama vizuri sana. Na hiyo damu tukunywe vizuri. Ama unaona ni kama tumechanganyikiwa tuking'ang'ana kukurumia. Tunakurumia juu hatutaki kukuua saa hii. Ama unaona ni kama hatuwezi kuua? Umejiona uko na nguvu?
Umemaliza kuongea?
Fanya mambo basi juu unajiona vile uko na nguvu. Mimi sitambui nguvu zako. Mimi nguvu zangu zinashinda zako. Wewe hakuna vile uko na nguvu. Nguvu zako ni za ati mtume. Wewe ni mtume wa wapi wewe?
Eh? Ati mtume, wewe ni mtume wa wapi kwanza? Ati umetoka huko tu unakuja huku kujifanya vile ati unatembea kitembea hapa na kijiti kujifanya vile uko na nguvu. Hakuna nguvu uko nazo. Tumeona wengi. Tumeona wengi wenye wako na nguvu, lakini wote hakuna watu wenye wametushinda. Na kazi yetu lazima tuendelee kufanya. Lazima tuendelee kuua na kukunywa damu. Hiyo ndio kazi yetu. Na utatusimamisha. Tuko na kazi mingi sana ya kufanya, si kazi yako. Kuna kazi mingi mbele. Na hii yako itakuwa ati ya kwanza ati kufanya. Tumefanya kazi mingi na tumesimamisha watu wengi wamejaribu kutusimamisha. Kwa kwanza umepigiwa story sana kuhusu watu wametusimamisha, ama umetokea tu ghafla?
Umemaliza kuongea?
Mbona unajichocha chocha bure? Usifanye jambo. Ati vile uko na fanya jambo tuamini nguvu zako vile zimetoka. Kama utainua hii kijiti ndio ujaribu mimi nguvu zangu ziko kwangu mimi. Tambui kitu yote kukupatia nguvu. Nguvu zangu niko nazo. Wewe lazima kwanza ukuwe na hii kijiti ndio ukuwe na nguvu. Mimi nguvu. Ai. Nguvu niko nazo. Hata Brayo alijifanya kutusumbua na sasa yako wapi? Sasa yako wapi? Bro, sasa tuko na yeye. Na sasa unaona tuko karibu kumfanya msukule. Na utajionea uone tu utastuka. Utatamani kututafuta tumrudishe vizuri lakini hatutamrudisha. Leo tunamfanya msukule sasa.
Umeongea sana lakini nikwambie kitu moja, niko na maneno matatu ya kukuongelesha.
Useme, kwa sababu tunakuogopa, sema.
Ya kwanza ni wewe uachane na watoto wenyewe.
Ai, sisi achana na watoto. Watoto ndio kazi yangu, lazima niendelee kunywa damu ya watoto ba.
Huyu mtoto hakuna kitu amekufanyia. Hakuna kitu amekufanyia hakuna.
Sisemi kitu amenifanyia lakini lazima niendelee kunywa damu yake.
Oh, jua ni muoga uweze kupigana na watu wakubwa.
Si hivyo, ni vile kwa kazi yetu watoto ndio tunatambua sana kwa damu zao.
Sasa wewe umeenda kutafuta mtoto, ukaenda ukamkunywa damu, na kwa sababu umeongea sana, ngoja nimalize kuongea ndio uongee. Na sasa wewe umekunywa damu mingi, umetaka kunywa mtoto damu na huyu mtu hajakufanyia kitu yoyote. Na wewe siku ya leo nahakikisha utabakia. Kwa sababu wewe hauna nguvu, unaongea sana na kwa kitu ya maana unaongea. Wewe nataka uachane na watoto wengi. Wewe na yeye
Ati sina nguvu.
hauna nguvu hadi mashetani hadi yenyewe hakuna vile, hadi mashetani hakuna vile zinakujua.
Ati mimi sina nguvu. Unanifurahisha. Unanifurahisha. Utokee tu huko penye umetoka unasema sina nguvu. Eh?
Wachana na watoto, unasikia?
Nakwambia watoto siwezi achana nao. Watoto ndo kazi yangu.
Na kwa sababu hiyo kiherehere yako na kuongea sana, na hadi ule Queen mwenyewe hadi ana nguvu kama tu wewe.
Ai. Queen ako na nguvu. Queen ako na nguvu.
Hadi wewe hadi hauna nguvu tu kama yeye.
Wewe ndio huna nguvu. Wewe nguvu yako ni hii.
Mimi niko na
Bila hii huwezi. Queen ako na nguvu. Alikuambia ama uliona vile ulikuja katika hekaya yetu tukakuacha ukaenda hivyo, umejiona vile uko na nguvu. Kwa tulikupigia hesabu tukaona tuwezi kuangamizia kwa hekaya yetu. Wewe kwanza wewe tukichukua hii hautajua vile tutakuangamiza. Nyama yako tunaikula na damu tunakunywa vibaya sana.
sasa wewe mimi wewe unaongea sana lakini nataka tu wachane na watoto. Sitaki maneno.
Nimekwambia sisi achana na watoto. Watoto ndo kazi yangu hawa. Lazima niendelee kunywa damu yao.
Ndio nataka unyamaze nikiongea nimalize kuongea. Si nimekuachia nafasi ukaongea? Acha nimalize kuongea. Na nataka unyamaze nikiongea mpaka time nitamaliza. Hao watoto ni wadogo sana, acha na waishi. Kwa sababu mimi si ati nakuambia nakuamuru. Kwa sababu ukikosa na mimi nitakisha utabaki hiyo siku ya leo itapita. Kwa sababu wewe hadi hakuna vile unasumbua na unyamaze nikiongea kwanza sijamaliza. Ngoja nimalize. Wewe na hadi huna nguvu yoyote. Sasa mimi sijui hadi mashetani yenyewe hadi inaonekana hadi hadi hazikutambui. Wewe mwenyewe unajiita tu mwenye nguvu na huna. Wewe hakuna kitu uko nayo maana.
Mimi niko na nguvu. Ama nikaa sina nguvu? Niko na nguvu. Kwani hizi damu nakunywa zinanipatia nini? Si zinanipatia nguvu. Niko na nguvu mingi sana wewe. Wewe nimekuambia nguvu zako ziko hapa. Mimi niko na nguvu.
Hauna.
Niko nayo. Niko na nguvu.
Na ni kwa vile sitaki kunywa damu yako saa hii. Ningekuwa nishakuangamiza. Ona nikaa ni mchezo.
Kwa kuongea kwako sana ndio juu imeonekana umekuwa mkumbavu kwa akili yako, hauna utumia akili vizuri. Kwa siku ya leo hautatembea tena.